Amen. Tunaendelea bado na yale mafundisho kuhusu ndugu mkubwa wa mwana mpotevu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, Ukristo ambao ndugu na dada zetu waliojeruhiwa tunawatenga una maswali. Alijeruhiwa katika safari, aliingia katika jaribu, lile jaribu likamuweza. Ni kama askari wameenda vitani, kwa bahati mbaya bomu ama risasi inampata, anashambuliwa, mko naye katika vita, hajafa, ni kujeruhiwa, amejeruhiwa. Wewe uliye askari utamwacha afe ama utambeba kumrudisha kwa kambi, ama umbebe umweke mahali salama kwanza? Kama ni bullet iko ndani yake, kama ni risasi iko ndani yake, jue vile ambavyo mtamtoa, maana ni mwenzenu na mlimuhitaji. Ni kujeruhiwa tu amejeruhiwa. Angalikuwa hajajeruhiwa, bado mngekuwa katika vita, wewe na yeye, ama yeye na nyinyi. Hamtamwacha, hakika lazima mtambeba. Hiyo ndio spirit inafaa kuwa pia katika mambo ya uungu. Huyo ndugu, huyo dada alijeruhiwa ndio, akapoteza mwelekeo, gari yake ya wokovu ikayumba kutoka kwa barabara ikaingia kwa mtaro. Mtamwacha kwa mtaro? Ukristo ambao tunapeana visababu jinsi vile ndugu zetu na dada zetu waliojikwaa hawafai kukubalika tena, una maswali. Alijikwaa ndio, lakini amejirudia na amekuja katika ushirika, katika kanisa, katika ibada. Sio wakati wetu wa kupeana visababu kama ndugu mkubwa wa mwana mpotevu, vile ambavyo hatufai kumkubali, vile ambavyo hafai kukubalika tena. Hiyo sio kazi yetu. Akitubu na kujitakasa, anakubalika hata mbele za Mungu. Kama hakika Roho Mtakatifu wa Mungu yu ndani yako na yu ndani yenu, mtafunuliwa, mtahudumiwa. Roho wa Mungu atawaambia hakika huyo akubalike, arudishwe katika kongamano, arudishwe katika ushirika, arudishwe katika ibada, arudishwe katika kazi ya Mungu. Maana Mungu mwenyewe atafunuliana kupitia Roho wake Mtakatifu na kusema kama ni maombi ya kutubu yamekwisha kukubalika ya huyo mtu. Ukristo ambao wenye nguvu na misuli ya rohoni hawakubali kuwainua wanyonge ni ushetani. Sikia, wenye misuli ya rohoni, walio na nguvu ya rohoni, kama hawataki kuwainua walio na unyonge, walio wanyonge, basi ni ushetani huu. Kazi ya shetani ndio hiyo ya kuja kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo wewe uliye na misuli katika roho, kama hauwezi ukainua, basi umeua, na kama umeua, uko na ushetani ndani yako, maana ni roho ya shetani ya kuiba, kuua na kuharibu. Muinue huyo, mkumbuke kwa maombi, mkumbuke, muite Mungu kwa sababu yake. Hakika Mungu atasikia. Biblia inasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, Mungu mwenyewe anasema niite nami nitakuitika. Muite Mungu kwa sababu ya huyo ndugu, kwa sababu ya huyo dada, na Mungu mwenyewe hakika ataitika na atatenda jambo. Atamuokoa kutoka kwa mikono ya mwovu shetani, na hakika utakuwa umefanya jambo la maana, la busara na linalofaa kabisa. Ukristo ambao kuanguka kwa mpendwa kunapokelewa kwa shangwe na inakuwa hoja ya kuongelelewa pasipo kuchukua hatua ya kumsaidia muhadhiriwa ina maswali. Furaha na nderemo kwa sababu ameanguka, kwa sababu ameacha wokovu, kwa sababu ameishiwa na nguvu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, kuna question mark. Ukristo ambapo tunaongelelea mpendwa kwa hali ya masengenyo badala ya kumfuata na kumkosoa ili arudi katika njia inayofaa, huo Ukristo una maswali. Aliishiwa na nguvu. Alipoishiwa na nguvu, ulichukua hatua gani? Ulimfuata na kumwongelesha?
Ama uliongea kumuhusu. Kuna tofauti ya kuongea kumuhusu na kufuata kuongea naye. Nenda uongee naye, omba kabla hujaenda kuongea naye. Biblia inasema chunga kabla hujamtoa kwa shimo, asije yeye mwenyewe akakuvuta kuingia kwa shimo. Kwa hivyo utakachofanya ni nini? Ingia kwa maombi, muite Mungu, itisha rehema na neema za Mungu, omba Mungu akupe nguvu ili umfuate huyo aliyeingia kwa shimo. Mungu akusaidie jinsi utakavyomtoa, lakini sio wakati wako kwenda ukiongea kumuhusu, ukiongea ukisema ilienda na ikawa. Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kumpigania. Yeye ni ndugu, yeye ni dada. Kuna ule umoja, kuna ile bond katikati yenu itokanao na Mungu mwenyewe. Tumia hiyo bond, tumia hicho kibali mbele za Mungu, kumuita Mungu kwa sababu ya Mkristo mwenzako aliyejeruhiwa na kuiacha njia ya haki. Ukristo ambapo tunaomba ili mpendwa ajikwae, tuchukue nafasi yake, sio ya kutoka kwa Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, unaomba kwa sababu unahitaji hicho kiti cha bishop, unahitaji hicho kiti cha apostle, unahitaji hicho kiti cha choir master, unahitaji hicho kiti cha muombaji mwenzako, unahitaji hicho kiti cha huyo mnayeshiriki pamoja. Na saa zile ameondoka, unasikia uko vizuri, maana sasa kile ulichokuwa unahitaji ama nafasi aliyokuwa amesimamia, uko na uwezo sasa wa kuirithi. Ndugu mkubwa aliumia, maana ameona huyu ameenda ameharibu zake, sasa amekuja kuinterfere na hizi zangu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, mali ya baba ni nyingi, vile ambavyo mali ya babake mwana mpotevu ilivyokuwa ni nyingi, na bado ilikuwa inaendelea kuongezeka. Maana hatujaambiwa baada ya kuwa kijana mpotevu ameondoka na mali fulani, babake hatujaambiwa alirudi chini ama alizoroteka kihali na mali. Kijana mpotevu akiwa kule bado alijua ama kuna report alipata ya kuwa bado mambo yanaendelea kwa baba yake na wafanyikazi wanafanya kazi kama kawaida. Kwa hivyo haikuaffect jambo lolote linalotokana na mali ama uwezo wa babake mwana mpotevu. Kwa hivyo hata kijana aliporudi bado kulikuwa na kile ambacho anaweza akalishwa na akavishwa nacho, na bado kikasalia cha kupatia ndugu yake mkubwa pasipo malalamishi yoyote. Kwa hivyo mpendwa mpenzi wa Mungu, tunapopigana kwa sababu ya hizo nafasi, unaomba aondoke ili ukalie kile kiti ama uwe na kile ambacho unachohitaji kinachotokana na yeye. Unafurahia maana ameondoka na unakuwa na amani maana umeachwa peke yako. Wewe ndio utakuwa fulani, wewe ndio utapewa jina fulani, wewe ndio utakuwa kitu fulani, wewe ndio utasimamia watumishi, wewe ndio utakuwa ukikonsultiwa pakiwa na jambo lolote lile. Mpendwa mpenzi wa Mungu, katika ufalme wa mbingu haifanyi kazi hivyo. Jinsi unamhurumia huyo na jinsi ambavyo unatumia uwezo Mungu aliyokupatia kwa sababu ya kuokoa wengine, kuwaleta katika ufalme, ndivyo unazidishiwa. Kuwaondoa katika ufalme haimaanishi utabakisha ama utapewa zaidi. Ni kujimaliza, mpendwa mpenzi wa Mungu, unajimaliza. Kwa hivyo tuchukue mfano wa ndugu mkubwa wa mwana mpotevu. Angalipigania ndugu yake, angalimsumbua baba yake kila wakati, akitaka kujua ndugu yake mahali alipo, ndugu yake anaendelea namna gani, akimshawishi baba yake jinsi ya msamaha. Lakini tunaona babake alimsamehe, lakini kijana aliishi kufinyilika. Hata mali inayomkwaza siyo yake, mali ni ya babake, lakini inamfinyilia. Mpendwa mpenzi wa Mungu, vipawa, karama, chochote kilicho katika ufalme wa Mungu ni cha Baba Mungu, ni cha Baba yetu ambaye ni Mungu Baba. Mpendwa mpenzi wa Mungu, usipiganie, atakupa jinsi apendavyo. Kama ni vipawa, kama ni karama, Biblia inasema Roho wa Mungu hugawa jinsi apendavyo. Mmoja anapewa hiki na mwingine anapewa kile. Mmoja anafanyika kuwa mtume, mwingine anafanyika kuwa mwinjilisti, mwingine anafanyika kuwa mwalimu, mwingine anafanyika kuwa mchungaji, mwingine anafanyika kuwa mtume, mwingine anafanyika kuwa nabii. Kwa hivyo Roho wa Mungu anapeana jinsi apendavyo. Hautachukua kwa sababu ya kuondoa wengine ama kupeana visababu jinsi ambavyo wengine wamerudi katika ufalme wa mbingu, lakini utapokea zaidi kwa sababu ya kuwarudisha. Kuwarudisha. Ni mjoli yupi? Maandiko yanauliza, atakayepatikana akiwa analinda wajoli wenzake, ama utapatikana ukiwapiga na kuwatupa nje? Jihoji mpendwa, na Bwana akubariki. Amina.